E bana, mambo yanazidi kuwa moto. Picha za Diamond Platnumz na Zuchu zinazidi kuzua mtafaruku mitandaoni na watu kuvutiwa sana na hawa watu wawili.
Yes.
Tukiita couple tuko sahihi kweli? Kwa sababu wenyewe hawajathibitisha kwamba wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Kwani maana ya couple ni nini? Couple lazima una mahusiano ya kimapenzi na mtu.
Sisi unajua kuna ngoja nikwambie. Kuna maana ya Kiafrika, maana ya Kitanzania, alafu kuna maana ya ulimwengu. Wewe unaweza kuambia mwanaume mwenzako I love you?
Obviously huwezi kumwambia kwa sababu mindset sasa, yani sasa
Kwa nini? Au kusalimia ile mambo. Ukaambia ukamwambia ngoja, ukaambia mwanaume mwenzako mambo bila kuweka hata mambo vipi.
ase hiyo kibongo bongo sio poa.
Ndio maana nakwambia kwa huku ukisema couple, sisi tunaelewa kwamba ni watu ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Kwa mahusiano ya kimapenzi, okay.
Ila sio couple eti ni marafiki au couple mtu na bosi wake. Sisi tunaamini hivyo. Hivi mwanafamilia wa Rick Media, wewe unaamini nini? Mtu anaposema couple, wewe unaamini nini kwa upande wako? Bwana Zuchu ameposti picha akiwa kwenye kivazi fulani hivi.
Yes.
Kama unavyofahamu sasa hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuvaa kistara ndo kitu ambacho kinatakiwa.
Yes.
Japokuwa siku zote tunatakiwa tuvae kistara, lakini katika mwezi huu hata kama ulikuwa unateleza huko kwa upande mwingine mambo ya kibinadamu, masuala nini, yes, inakuwa kidogo unatakiwa kubadilika.
Unatakiwa unatulia nini na vitu kama hivyo.
So hata wasanii wa Kiislamu tumeona wamekuwa hivyo, lakini pia uzuri hata Wakristo pia, wasanii wa Kikristo hawezi wakafanya vitu tofauti ambavyo vinaonekana vinaweza kumdisturb Muislamu labda aliyefunga.
Yes. Okay.
Umeelewa? Hata sisi wenyewe Wakristo haturuhusu mtu katika mwezi wa Kwaresma, haturuhusu mtu kufanya vitu ambavyo sio sawa. Vile vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya kwa mwaka mzima ambavyo haviruhusiwi hata kufanya katika kipindi hiko chote. Lakini miezi hii ya toba tunaita ni miezi ya toba.
Unavipunguza zaidi, unavipoteza kabisa ni ya.
Yes, tunajicommit kwamba Mungu, acha ni sacrifice katika siku zangu hizi za toba, niweze kurudi na kukiri makosa yangu yote ambayo nimeyafanya.
Yes.
Ndio uzuri wa Mwenyezi Mungu, ametupa nafasi ya kukiri makosa yetu, mwezi wa kutubu.
Yes.
Sasa kama unakumbuka juzi kati kwa kuna picha za Zuchu akiwa amevalia juba, mnaita juba eh?
Juba na vitu kama hivyo. Yes. Yeah, juba.
Yes, juba lile amejitanda vizuri kabisa, picha fulani kali, yani za msanii sawa, lakini zimekaa standard. Kumbe unaweza kusema inawezekana msanii kuvaa vile, kuvaa kistara fulani na bado akapendeza na bado akatokea.
Na akatokea yani, yeah.
So Zuchu kama ameposti zile picha, ameposti post nyingi, picha nyingi nyingi sana alikuwa ameposti.
Yes.
Na picha ambazo ameziposti leo, kumbe bana ile photoshoot iliyofanyika Diamond pia alikuwepo.
Ni mwendelezo.
Yes, Diamond hizi picha pia aliziposti kwa upande wake.
Akiwa ametupia kanzu nini?
Alikuwa ameshaziposti. Yes, kanzu na nini na nini, umeelewa? Lakini aliposti akiwa peke yake. Sasa leo Zuchu ameamua kuposti hizo picha akiwa na Diamond Platnumz na hajaweka katika page yake ile. Kwa pale labda kwenye feed pale ameweka kwenye Insta story hizo picha.
Kwenye picha za kawaida nini pale.
Ni picha kama 3-4 hivi ameziweka pale.
Okay.
Ni picha zenye mvuto sana.
Okay.
Na picha ambazo zimefanya watu waendelee kuwa na doubt kwamba yo man, Diamond na Zuchu there is something ambacho kinaendelea kati ya hao.
Yes. Kwamba wapo karibu muda wote au?
Yes, picha fulani hivi ambazo da. Ngoja ngoja kidogo na familia uzuri wa Rick Media si wanaona hapa. Huyo mambo mengine tusiandikie mate wakati.
Tusiandikie namna gani?
Yes, kuna picha ambayo Zuchu amepiga amemwegemea Diamond Platnumz kwenye bega, akiwa na tabasamu. Diamond Platnumz amepoa fulani hivi, alafu ameshika tasbihi.
Unyama fulani hivi.
Yani picha fulani ambayo unaona, hapa kidogo ndugu yangu. Lakini kuna picha nyingine, unajua kuna ile style fulani ya kupiga picha, yes, unaiona hiyo picha kwanza vizuri, eh?
Umemweka namna gani?
Unaona hiyo picha vizuri kwa jinsi ilivyo. So picha fulani Zuchu amepost, yani unamwona sasa hawa watu wapo comfortable kupiga hizi picha. Sio rahisi kwa watu ambao ni marafiki au mtu na bosi wake kupiga hizi picha. Umeelewa Rank? Au wewe unasemaje?
Uzungu mwingi.
Ngoja mimi nijishushe zangu na asas kidogo, eh?
Mi naona uzungu ni mwingi.
Uzungu ni mwingi.
Uzungu ni mwingi. Sema wako karibu sana hawa watu. Naona hata futari nahisi watakuwa wanapata. Wako karibu sana hawa watu.
Alafu kwa nini Zuchu apost hizi picha? Au amemisi Diamond ambaye sasa hivi yuko Uingereza?
Obviously kuna mengi unakuta kama kamkumbuka bosi wake. Si ndio? Labda kamkumbuka au ameona ni leo niziachie kwa sababu nahisi zimepigwa muda mrefu sana hizi picha. Na kama wiki mbili au wiki moja hivi na zimepigwa.
Yes. Kwa nini hajapost picha nyingine? Kwani kwa sababu angepost hata picha yake Zuchu, lakini unafanya hivyo?
Mara kwanza si aliposti, lakini
Angepost za kwake peke yake.
mara kwanza obviously aliposti za kwake peke yake.
Angepost za kwake peke yake au wawe wazi.
Wazi na nini?
Wawe wazi. Masuala ya kusema kwamba yani hatuelewi, sisi hatupendi vitu ambavyo havieleweki bana.
Obviously ni kweli.
Tunataka watuoneshe bwana sisi tuko hivi.
Twende, direct to the point. Bana kuna hichi na hichi.
Sio mambo ya eti hichi na hichi.
Mambo yaishe.
Au unasemaje Langa?
Obviously ndio hivyo. Inabidi tufahamiane, oya ni hichi na hichi. Tunawekana roho juu.
Lakini pia Zuchu unajitengeneza, unajifungia milango mingine kwa sababu uweza kukuta mtu kama Lanka alikuwa anatamani hata kidogo kuweza kujiposition hapo kwako.
Ajiposition. Wewe si umeona kama Don Jazzy. Don Jazzy alikuwa anavizia tu. Aliposikia habari ya Rihanna na Asap kwamba wame namna gani, mwamba anakuambia naanza kusoma vitabu, nianze kuishi na mwanamke mwenye mtoto.
Ha?
Umeelewa swala? Yaani kuna mtu ametulia tu anakuvizia tu. Itokea kutokea sasa kama kuna namna gani hapo aseme.
Sasa kama Zuchu na Diamond mko pamoja, zaidi ya bosi, mtu na bosi wake, semeni watu tufanye vitu vingine.
Aseme watu wafanye mambo mengine. Umeona?
Wengine tunaumia moyo. Zuchu, Diamond fanya hivyo kuliko hivi mnatoka sisi nje ya panda tuelewi.
Sema vitu vingine viendelee.
Wengine sisi waaminifu.
Unaona mambo kama hayo. Mambo yanatakiwa yaendelee kwa sababu mnakuwa mnatuweka roho juu. Kuna watu, brother, trust me, kuna watu wana upendo wa dhati ambao hawatoki leo wala kesho, hawezi kumove on mzee.
Hivi mfano tuongee ukweli. Hivi mfano Zuchu yupo, maana Zuchu alisema kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu na anaenjoy sana mahusiano yake, right? Hivi mfano Zuchu yupo kwenye mahusiano na mtu, kuna mchizi kumbe mwingine sio hata Diamond. Hivi mwamba anajihisi vipi?
Katulia. Asana.
Hivi unaweza ukawa na amani kweli Diamond Platnumz, Chibu De, Chibu D, Dangote, Simba anajiita sukari ya warembo, Lips Denda, akawa karibu na mpenzi wako namna hii, alafu isitoshe ni bosi wake.
Ila kwanza lips denda.
Unajua kuna mambo mengine jamani, ama jaribu mengine jamani.
Kwanza mimi nahisi kitu kimoja, nahisi kama mshikaji yupo, kama Zuchu hana mahusiano na Diamond, ana mahusiano na mtu mwingine. Kwanza nahisi huyu mwamba ni mtu ambaye anaijua industry vizuri.
Nakata.
Na uhakika.
Angekuwa anaijua industry basi tungeshamjua. It means kwamba angekuwa ni mwanafamilia wa industry.
Obviously kuna ma silent killer wapo mjini, wanaishi tu ma silent killer nini.
Amna wewe, yani utoke na Zuchu alafu usitake kujulikana.
Mimi sinakwambia. Sasa we toka tumeanza kusikia masuala kutoka na Zuchu, tumebakia tunauliza mara Diamond, mara fulani.
Anaweza kaa dingi.
Unakuta hata ni mshua, katulia, Don. Sasa alisema tajiri bwana wake, mfanya biashara.
Unajua yogurt wewe. Afu endelee kusema endeleeni kusema kwamba mapenzi ni mazuri kuliko yogurt.
Maziwa fulani hivi. Yogurt.
Endeleeni hivyo.
Sasa si yogurt wewe.
Bana, niambie wewe kwa jinsi ambavyo lifestyle ambao wako nao sasa hivi Diamond pamoja na Zuchu wakiwa kapo, watavutia, watanoga, itakuwaje? Mimi nahitaji tu comment. Unajua siku hizi tunaishi kila mtu, Tanzania ni huru, kila mtu ana nafasi ya kujieleza, si ndio?
Uhuru umezidi.
Kila mtu ana nafasi ya kujieleza, uhuru upo kwamba bana wewe unaamua kuwa hivi, unaamua kuwa hivi. Tuambie wewe mwanafamilia wa Rick Media, wawili hawa wakiamua kuwa kapo watanoga? Lakini pia kama wapo kapo, unadhani kuna sababu yoyote ya wao kuficha ficha, kutoweka wazi kwamba sisi tupo katika mahusiano ya kimapenzi? Unadhani itakuwa na athari zozote kwenye biashara ya Diamond Platnumz au biashara ya Zuchu? Watu watawachukulieje? Unadhani ni kwa nini kama hawa watu wapo kwenye mahusiano inakuwa ni ngumu wao kuweka wazi kwamba tupo katika mahusiano,
Kuexpose nini? Mimi nahisi ni kwa sababu ya biashara pia. Mimi naweza nikaliona hilo kwa jicho la tatu.
kwamba waendelee kutufanya hivi, tuendelee kuwazungumzia au nini?
Of course, nahisi ni kwa sababu ya biashara. Alafu tukiangalia mahusiano ya Diamond ambayo yamepita, ni mahusiano fulani hivi ambayo yamezungumziwa sana. Si unajua? Sasa kwa Zuchu na Diamond Platnumz leo hii wakisema bana tupo kwenye mahusiano, sidhani kama kuna mtu anataka kujua anaendelea kuishi vipi, kwa sababu tushaona karibu sana.
Okay.
Si umeelewa? Lakini kwa sababu tuko roho juu juu, hatujui wako vipi, tutakuwa tunawafuatilia kila siku.
Okay.
Ewe akiposti Zuchu Insta story tupo pale. Akiposti Diamond tupo pale. Mara Diamond akisema kesho natambulisha mpenzi wangu, hao watu hawajalala juzi kati hapo.
Vale. Drop comment yako hapo. Instagram, Facebook na Twitter. Sisi jina moja tu, Rick Media. Hatutaki mambo ya,
Kupindisha pindisha straight.
tunataka twende tuambieni. Kulia kushoto, kuna watu wanaumia. Namjua Lanka jinsi anavyolalamika kuhusu Zuchu.
Mateso.
Lanka anasemaga yuko single. Kwa hiyo tunajua jinsi anavyolalamika kuhusu Zuchu. Tutanie. Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Lanka Ting. Hii hapa ni E Trending ya Rick Media. Bye bye.